Na mheshimu Tundamani, na mheshimu G Nako. Unaona wale watu?
Mm.
Unaona wale watu nawataja hapa?
Mm.
Walinisaidia wakati ambao hawajui kama wamenisaidia. Mimi nilimpigia Beka siku ya kwanza. Beka, mtoto anaumwa, sina hela. Beka akanitumia shilingi 100,000.
Mm.
Ana roho.
Nilimpigaga na simjui hata Beka.
Urafiki wa mjini mjini.
Yaani hatuna mazoea yale. Nilimpigia Tundamani usiku.
Mm.
Tunda mimi alinitumia hela, akaniambia kaka, nikifika nyumbani nitakutumia, nitakuingizia. Tunda alinitumia. Mimi sasa kwa kuona zile pesa ninavyotumia bure, sema acha niambie hata nifanyie sasa challenge. Zile fedha zilinisaidia kuvuka siku ngapi? Siku 4, kutibu matatizo ya familia.
Ya familia.
Huna pa kupata hela, unalipia kodi, wewe ndo msanii, mitandao kutoa hela ni YouTube peke yake. Tanzania mnajua mitandao tulipa sio comedian.
Mm.
Makomedia ni sisi nchi inabidi tuangalie kwa upande mwingine.
Mm.
Tunafanya kazi kubwa. Alafu dida, kitu ambacho kilikuja kiniumize zaidi,
Mm. Pole.
nimesaidia wasanii wa kuimba challenge ambao hata wakuni, yani wengine hata kwenye nyimbo zao nilikaa mpaka leo zinaiti. Mimi pusi nililia, nilitoka nyumbani kwangu kwa miguu, Goba kwa miguu, mimi pusi wallahi,
Pole.
kwa miguu mpaka Ubungo. Nikafika Ubungo pale nikampigia mamangu mzazi. Nikamwambia mama, mimi nimefeli. Akaniuliza umefeli vipi? Nikamwambia sina mia hata mia, kama kuna uwezekano mimi nirudi kwanza nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Akaniambia babako mwenyewe kabla hajafa hakumiliki simu unaonipigia. Simu unaomiliki wewe na shilingi ngapi? Mama akaniambia, nikamwambia simu unaomiliki mimi hapa ni simu ya 500,000.
Mm.
Unamiliki simu ya 500,000 afu unataka urudi Kigoma. Una akili? Ni bora niletewe mtoto ambaye amekatika miguu, tapambana kukutibia, lakini kileteo ukirudi ukiwa mzima ni sasa umerudi hapa tena kuanza maisha bako alikuwa anaanza nayo. Mimi hawa watoto hao wote unaowaona niliwapigia simu nikakaa nao chini. Nikasema, wakaniambia piga hata wasanii wenzako ambao ulikuwa na wasapotigi wakusaidie.
Mm.
Silaumu.